The Playlist.
Kwenye app yako inaonekana kutakuwa kuna vitu vingi sana vya moto sana ya, na umeniambia hata kuna kipindi chako ambacho kitakuwa kinapatikana mule ndani. Lakini pia kitu kingine ambacho kipo, kuna story ambayo ipo like Jacqueline Wolper amekuwa na mastaa wengi sana na watu wengine amekuwa nao katika relationship, mahusiano, lakini ni kama vile vitu vinakuja kwa muda alafu vinaondoka. Relationship ambayo watu walikuwa wanaiona ingeweza labda kwenda mbali sana ni ya wewe labda na Brown au labda wewe na Harmonize ingeweza kukaa kwa muda mrefu, lakini mara nyingi imekuwa kuwepo kwenye mahusiano na kwenye kuachana. Na wengi wanahisi labda wewe ndio ambaye unakuwa unakosea sana au wanaume zako ambao ni ex boyfriend wao ndio wanakosea sana. Kipi ambacho kinakuwepo mpaka unaonekana mahusiano yako yanakuwa hayadumu kwa muda mrefu, unakuwa ni mtu wa kuachana achana sana?
Oh, okay. Kiukweli nafikiri naweza nikasema kitu kimoja. Naamini hakuna siku ex wangu ameshakuja kuniongelea vibaya kwenye interview yoyote.
Definitely.
Kwa hiyo kama ningekuwa na matatizo wangekuwa wanakuja kuniongelea au wanaongea popote. Kwa hiyo mimi na wao ndo tunaujua ukweli kwamba nani mwenye matatizo. Lakini pia sipendi kuongelea sana ma ex. Ila kikubwa ambacho kipo kwangu, sipendi ujinga na sipendi kuonekana mpumbavu. That's it. Kwa sababu mimi ni mzuri, najiamini, natafuta hela yangu, napenda kazi yangu, napenda kuheshimiwa. Hicho ndio kitu kikubwa kwa Jacqueline Wolper.
Oh yeah.
Kwa hiyo kama ukinizingua, ukiniona mimi, how come?
Una delete. So ni mara nyingi ndio ambayo unakuwa unawaacha kumbe.
I don't know, lakini mimi niko straight sana.
Oh yeah.
Sijawahi kuachwa pia by the way.
Hujawahi kuachwa kwenye mahusiano yako yote?
Yote.
Oh yeah. Mwenzako ambaye mlikuwepo naye kwenye Bongo Movie, na by the way mmekuwa mnafanya vizuri sana, umemtaja hapa Aunty Ezekiel anakuja anavaa kwako, lakini pia Irene Uwoya, wote mlikuwepo huko, na wakati mnafanya movie mlikuwa mnatazamwa sana. Like wewe, Uwoya, Ezekiel, Wema na wengine ambao walikuwepo wanafanya, lakini nyie ndio ambao mlikuwa mnawaka sana, mnaangaliwa sana. Na Uwoya sasa hivi ametulia kwa Dogo Janja. Wewe vipi? Soon watu wanaweza kutegemea ubwabwa nini?
Oh my God. I say, unajua kila mtu hujifunza kutokana na makosa. Kama mimi nilikuwa na mahusiano ya wazi, basi naomba nijifunze sasa hivi kutokuwa na mahusiano ya wazi. Yeah.
Formation inabadilika hiyo.
Of course, kila kitu kinabadilika, unajua, afu kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo kama unajua kwa mtu mzima afu matured, mtu unajua kabisa kwamba ulifanya hivi afu labda haikuwork, basi ngoja nifanye hivi labda, unajua, kwa sababu nisielezee sana, lakini naomba yani niwe tofauti na nilivyokuwa.
Vitu vinabadilika. So Wolper yule ambaye ataanza kumuonesha mpenzi wake na nini na nini.
No, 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 no. Sasa hivi watakuwa wanaona tu nguo, vitenge, maparachuti, sijui nini, vyote watakuwa wanaviona.
Lakini upo kwenye vinaenda huko.
Lakini hawataweza kuona sura ya mwanaume wangu kwenye Instagram.
Oh yeah. Lakini upo kwenye mahusiano. Status yako.
Oh my God. Hivyo unaniona kwamba nitaweza kuwa na mahusiano au sitakuwa na mahusiano?
I don't know. Umesema ukweli ndo wewe unaujua, na hata kwa issue ambazo zilikuwa zikitokea wewe na ex wako, nyie wawili ndo mnajua. Sasa definitely ukweli ndo unajua, mimi siwezi kukusemea.
Basi acha ukweli niendelee kuujua. Yeah.
Kwa sababu kuna kijana mmoja nadhani unamfahamu anaitwa Mr. Kesho ya? Au hujawahi kukutana naye kumsikia?
No, no, no.
Asisikiliza alichokisema alivyokuja hapa kwenye The Playlist.
Ila nawaona wapo wanawake wazuri sana Dar es Salaam.
Wako wazuri sana.
Sana.
Wakiwepo kama kina nani?
Wengi, wengi ma star pia kina Wolper wazuri pia.
Wolper ni mzuri sana, unachizika naye sana. Hivi Wolper sasa hivi yuko already, yeah, yuko taken au she's single? Situation yake iko sijui kama ni taken. So Wolper naye umemweka kwenye list eh?
Wolper nampenda serious.
Kizazi sana. Umeshazama ma DM nini au WhatsApp?
Sana. Kote kote nishapita baba, nishapigwa block za kutosha, nishani unblock. Yaani vyote vishatokea msa.
Kumbe huyo. Da, mbona kama kajifiatua sana.
Sema kishakula nyundo sana.
Okay, yule mwanamuziki. Oh, sauti yake hapo ndo nimeisikia. Sijui kama anaitwa Mr. Kesho.
Ndio jina lake hilo.
Okay. Huyo kaka nimemblock sana. Yeah, niambie sitaki mahusiano, nataka wewe kama unapima shati au koti njoo nikushonee, lakini mimi mahusiano usiniulize. Kama ndo huyo, yeah.
Kwa hiyo sio hata huyu, kuna mwingine ambaye labda ndio upo naye au uko single.
Hiyo acha nikae nayo mimi, my dear.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. So right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
Maromboso, kwa sababu nyimbo yake imelenga vitu vingi. I mean, kwanza naisikiliza ni kama chai yangu nikiamka.
Kila siku asubuhi.
Yeah, naisikiliza sana. Alafu neno lake kubwa ambalo ni zito pia kwangu kwamba riziki sio mafungu saba. Alafu riziki sio mafungu saba bali ni mafungu mawili, right? Yani naona mi kaongea neno zito sana kwa upande wangu. Ni kupata au kukosa. Yani kaongea ni neno, nafikiri hata yeye mwenyewe kaongea lakini hajui kwa nini, yani kwa nini kaongea. Labda pia ajui lina uzito gani. Afu nakuwa emotional sana mimi nikisikiliza.
Oh yeah.
Yeah.
Inakuweka katika mazingira gani?
Oh, kwa sababu mimi ni maskini, nimetokea kwenye familia ya kimaskini, lakini pia alivyoviongea kwamba nimetoka kwetu nimekuja kutafuta, yani naipenda.
Oh yeah.
Yeah.
Naweza nikasema wewe ni mtu ambaye una moyo wa tofauti sana. The way ambavyo unaishi na mastar, wasanii, the way ambavyo unawasupport kwenye kazi zao, kwenye kila kitu. Na utofauti huu ulikuja nyuma kidogo na kurudisha pale ambapo alikuwa ni ex-boyfriend wako Harmonize alitoa ngoma ya Shulala, lakini wewe kwa kuwa na moyo wa tofauti again ulichukua ile ukajirekodi na ukaishare kama una show love tu na nini ya? Na watu wengi wanaona kama ex wakiwa wameachana inakuwa ni vita mtiti, huwezi kumsupport mtu, huwezi kufanya nini. Hiyo courage wewe kufanya vile ilikuwaje?
Kwanza huwa na support kitu kizuri. Alafu sijui kuhate. Yani mi ni mwepesi sana kusahau na kusamehe. Nilifundishwa na mama yangu, lakini pia maandiko ya dini yamesema hivyo. Lakini pia naangalia mtu niliyekuwa naye. Sio kama vitu vyote amefanya vibaya kwangu. Viko vizuri tena sana ambavyo amefanya. Kwa hiyo kama kuna kitu kizuri ambacho amefanya ambacho na nafasi ya kusupport na kukisupport, lazima nikisupport. Kwa hiyo nyimbo nimeipenda na bahati nzuri nilikuwa naijua pia before kwa sababu ni nyimbo ya siku nyingi. Labda alibadilisha tu ile Shulala. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naipenda, ni nyimbo ambayo nilikuwa naisikiliza sana nikiwa kwenye gari yake. Kwa hiyo ni nyimbo nilikuwa naipenda na naipenda mpaka leo.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi kusupport ni kitu cha kawaida. Yaani labda sijui mtu umenikosea nini, lakini najua kusamehe na kusahau.
Maisha mengine yanaendelea.
Of course lazima.
Yeah.
Yeah.
Ilivyotoka sasa ngoma yake again Nimeshachoka ilileta tena tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Watu walikuwa wanaona kama vile Hamo amechukua modo ambaye anafanana fanana na wewe, alafu ni kama vile anaongea vitu ambavyo like kama vinakuchana wewe na nini. Na by the way Hamo alikuja hapa kwenye the playlist na nilivyomuuliza hichi ndicho ambacho alikiongea ya. Kuna story kitaa zinasema kwamba ngoma hii umemuimbia JACKLINE WOLPER. Ni kweli umemuimbia JACKLINE WOLPER? Kuna line mule ndani zinaonekana ni kama vile umeshachoka na Wolper na nini, haumfikiri tena and stuff like that. Na hata pia Modo ambaye kahusika mule ndani anafanana fanana sana hivi na Wolper. Na ndio maana sababu yeye kaonekana mule ndani kwenye chupa.
No. Unajua mziki mzuri ni ule ambao unaishi kutokana na maisha yako halisi unaoishi kila siku. Na mimi ni msanii, huwa natunga vitu ambavyo vitamgusa mtu na kumfanya asisimke na kutambua kitu fulani. Kwa sababu nyimbo za kuacha za kimapenzi sianza kuimba leo.
Yes, saa hiyo ndo ilikuwa reply yake, majibu yake. Lakini kuna kama vile post fulani iliwahi kuandika tena ndefu sana, waraka mrefu sana, kwamba mtu anatumia muda wake, anaenda studio, anaandika na inaonyesha jinsi gani ambavyo ananifikiria, na hata ukimchana damu ikimwagika jina litakalotokea ni Wolper. Watu wakaipigia mstari moja kwa moja, unajibu kuhusiana na hiyo ngoma Nimeshachoka.
Okay. Mi sijamjibu. Lakini niliongea kitu ambacho kipo basi.
Bado naendelea kufikiriwa na nini?
Sikumjibu.
Kufikiriwa.
Yani kufikiriwa vipi?
Kwa sababu kwenye post yako ni kama vile mtu anaendelea bado kukufikiria, anaenda studio, anaandika ngoma, na hata kimchana damu ikimwagika chini pale jina linalotokea ni Wolper.
Hapana. No, no, no.
Kama yeye aliimba nyimbo kama nini, kama idea na maisha yaliyopo, na mimi basi niliandika caption kama idea na maisha yaliyopo basi.
Oh yeah.
Yeah.
Na wakati huo hivyo vitu ambavyo vinaendelea, by the way hii post ulikuja ukaifuta ya labda kutokana na comment ambazo zilikuwa nyingi pale zilikuwa zinakukata.
Hazikunikata. Mimi hakuna comment inayonikata. Yaani hakuna comment inayonikata, hakuna tusi linalonikata. Hakuna diss yoyote ambayo mtu ambayo yuko chini ya jua anaweza kaifanya afu ikanikata. Labda mimi ni wakati wao, lakini hakuna yani.
Oh yeah.
Yeah.
Ni ex-boyfriend gani kwako wewe like una miss?
Paka natakaga kwenda kanisani kuombewa, sio kwa nini sijawahi kumiss ex. Yeah. Sijawahi.
Haijawahi kupita huo upepo na nini?
No.
Oh yeah. So right about now ngoma gani tena nyingine ya tatu naibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Fally Ipupa naipenda
Kwa nini?
kwa sababu napenda kuitumia usiku ukiingia. Yeah.
Oh yeah. Fally Ipupa yuko na R. Kelly kwenye ngoma inaitwa Nija na ameibonyeza Wolper. So next song ni ngoma gani ambayo unaibonyeza, then tutakuja kubonyeza ngoma ya mwisho na mastori ya mwisho, then we signing out.
Okay. Mapenzi Jeneza ya Barnaba.
Kwa nini?
Kwa sababu ni nyimbo ambayo ninaipenda sana sana na nafikiri inahusu watu wengi, lakini pia Barnaba ni msanii ambaye namkubali sana.
Sana naona.
Yaani mno, afu anajua.
Afu anajua mwenyewe.
Yeah.
Ina connection yoyote na maisha yako halisi Mapenzi Jeneza?
Actually maisha ya watu wengi. Maisha ya watu wengi. Lakini yeah, maisha ya watu wengi.
Oh yeah. Wolper, sasa hivi watu wengi bado wanasikia tetesi ambazo zipo ya kuhusiana na kwamba kwa sababu hapa katikati ulikuwa na jamaa mwingine kama mkaachana, zimetokea situation mbili.
Yes.
Ya kwanza ni wewe kudate na Engine, kuwa na mahusiano na msanii anaitwa Engine, na ingine ni ya Young Lunya wa OMG. Yeah. Hizi relationship zako ambazo zinatajwa sasa hivi, ipi na ukweli kati ya hizo?
Kuna yenye ukweli hata moja kwa sababu ya Engine ilionekana wazi kwamba ni kazi na tushamaliza kazi. Lakini Young Lunya nilipigiwa simu na nika conference na kila kitu kikaongelewa na watu wakajua kabisa kwamba sio.
Oh yeah.
Lakini pia yule ni mdogo wangu. Mbali na mdogo wangu ananiita mimi mama, lakini pia mziki wake anahitaji sana support yangu. Kwa hiyo hawezi hata kuthubutu kuniambia mambo. Picha linaanza ananiambia shikamoo.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vya kumuona Wolper yuko karibu na mtu alafu mkamuhisi kisa nimezoea kuweka watu wangu kwenye mitandao, basi wa sasa hivi watarajie kabisa kwamba yani watahisi hivyo hivyo, lakini hawawezi kumuona wala kumuona, yani hata kumuhisi mwenyewe hawawezi.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo wasihisi wala wasiendelee kutungia watu, pia wanaumiza wenye mahusiano yao, kwa sababu yule anayemtaja ana girlfriend wake, lakini ukisikia jini Wolper kaingia ni tatizo, unakuwa unamuumiza yule mwanamke.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Sawa. Na ndio maana nimekuuliza ili tusikie the
No.
true story kuhusiana na
True story kwamba hakuna na hawawezi, ni watu ambao wananitegemea kwenye muziki yao na wananiheshimu sana.
Oh yeah, sawa.
Yeah.
So kabla ya kwenda kusikia ngoma ya mwisho Wolper, right about now ni maswali ya yes, no, ndio au hapana, yeah, hayana details nyingi. Alafu utakuja kuniambia ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini.
Okay. Okay.
Yes, yes or no. Una date na Young Lunya?
No.
Una date na Engine?
No.
Una chat na Harmonize?
No.
Umemfollow Harmonize Instagram?
No.
Huwa una like picha za Harmonize Instagram?
No.
Bado una chat na Brown?
No.
Brown anakubembeleza mrudiane?
No.
Unamchukia Harmonize?
No.
Umemfollow Brown Instagram?
No.
Umemblock Brown Instagram?
No.
Oh yes, ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya mwisho ni Wambea na Waongo. Inawahusu hao wanaosema mtu anadate mtu fulani, anafanya kitu fulani alafu afanye. Kwa hiyo nyimbo kwanza naipenda na pia ndio imenifanya sana niwe shabiki ya watoto wangu.
Oh yeah.
Yeah, Waongo na Wambea kutoka OMG.
Yeah. Chochote ambacho nataka kushare kwa fans?
Mashabiki zangu, nachoweza kushare na nyie kwamba nawapenda sana, lakini Wolper yule mnayemjua au anayeongelewa sio huyo. Wolper ni Wolper. Wolper ni mtu fulani ambaye ni Mpole, mcha Mungu, lakini pia yuko straight sana. Ila nimegundua kwamba ule straight wangu ndo unaniponza kuonekana kwamba vipi, lakini sorry, yani nitaendelea kuwa straight mpaka mwisho. Kwa hiyo kama kuna kitu kinawakwaza mimi kuwa mkweli, kuwa muwazi, sorry, lakini nitakuwa muwazi kwa jambo ambalo naona kama hili ni la kweli, ili limenikwaza. Ndio maana naamkaga tu muda wote kwamba mtu kanikwaza nitachamba, ikiisha nitamaliza, nitafuta posti. Kwa hiyo yule Wolper, endeleeni kumkubali hivyo hivyo, ndo nilivyo na siwezi kubadilika. Lakini pia kikubwa naomba niwatangazie, mimi siko Facebook. Watu wa Facebook wanaiba sana jamani. Kama leo kuna mteja wangu mmoja akanitumia kitambulisho.
Yeah.
Kitambulisho changu kabisa ambacho niko nacho kwenye wallet. Lakini vile vile kilivyo na miaka yangu nilivyozaliwa, tarehe, kila kitu, watu wanaibia pesa kupitia kitambulisho changu. Hasa sijui sheria za kwetu nchini kwetu hapa zikoje. Ni tatizo sana mwizi kuwa na kitambulisho changu na picha yangu na mwaka wangu wa kuzaliwa na kila kitu. Kwa hiyo watu wanaohusika pia kama wanasikiliza, naamini Times ni redio kubwa, labda watakuwa wanasikiliza, walifanyia kazi hilo, kwa sababu linatuharibia sisi na linaharibu pia biashara yetu. Kikubwa siko Facebook, niko Instagram, na mambo yangu yote mtayapata redioni au kwenye TV, lakini sio Facebook. Na chochote nitakachokitaka kukitangaza ni kwenye redio au kwenye TV au Instagram yangu ambayo ni Wolper Stylish, lakini namba ni moja tu ambayo ni 0765 776 776. Hiyo ndo namba yangu ya biashara. Kwenye hiyo namba ndo naweza kukutumia namba ambayo unaweza ukawasiliana na mimi nyingine, lakini sio kupitia namba nyingine ukawasiliana na mtu ambaye ni fake na akakutapeli ukaja kunisumbua. Kikubwa nawapenda, naomba mnisupport kwenye kazi zangu za ushonaji na kazi zangu nyingine. Sina bei kubwa na bei ndogo, nawapenda sana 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 sana. Mwah.
Pole sana Wolper, by the way, and thanks for your time for coming through.
Yeah.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the MVP, Half Man of Amazing, LilOmmy. Shout out kwa mkali DJ D Slash, Derek Highness kwenye makamera, Alan Donald the producer, and everybody kwa kusikiliza kuanzia time ile mpaka time ya.
The playlist.